Jana nikiwa pamoja na wenzangu baada ya vikao vya chama tulivyofanya Dar es Salaam, tulikuwa na safari ya mikutano tu yetu sisi wenyewe kama viongozi na baadhi ya viongozi wa chama akiwemo ndugu Mazrui, ndugu Jussa na viongozi wengine kutokea kule Dar es Salaam. Tulikuwa na safari ya kwenda Mombasa. Tulipofika idara ya pale kwenye desk la uhamiaji airport ya Zanzibar, sababu ndege yetu ilikuwa inaondokea Zanzibar. Baada ya wenzangu kuwa wamegongewa mihuri na kupita, maafisa wa idara ya uhamiaji wakaniomba nikae pembeni, kuna maelekezo ya ziada. Nikatii, nikakaa pembeni. Baada ya muda wakaja kunieleza kwamba kwenye system yao imeonekana kwamba mimi nina zuio la kutokusafiri nje ya nchi. Nikawauliza hiyo zuio limetolewa na nani? Kwa sababu sina zuio lolote la mahakama, na mahakama pekee ndio yenye mamlaka ya kuweza kuweka amri ya raia kutoka nje ya mipaka ya nchi. Sijawahi kuitwa kuhojiwa kwa tuhuma zozote TAKUKURU. Wanawezaje tu kutoa amri ya kunizuia kusafiri? Wakasema wao hawana maelezo isipokuwa watafuatilia kwa wakubwa wao kisha watatupatia maelezo. Baada ya muda kidogo wakaniambia, bana, hakuna shida yoyote, unaweza ukaendelea na safari. Nikiwa katika eneo la security kuweka mizigo kupita, wakaja maafisa wengine wenyewe hawakuwa na nguo za uhamiaji, wakasema hapana, huwezi kusafiri na inabidi sasa hivi tutoke twende uhamiaji makao makuu kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwa hiyo nikawaruhusu wenzangu waendelee kwa ajili ya kuendelea na kazi ambayo tulikuwa tumepanga kuifanya. Nikaenda makao makuu ya uhamiaji. Tumekaa muda mrefu sana pale. Tumeweza kupata mahojiano rasmi kwenye saa 1:30 hivi, ambapo alikuja naibu kamishna wa polisi Zanzibar, kaimu kamishna wa uhamiaji Zanzibar, na mmoja anajiita mkuu wa intelijensia, sikushika vizuri wadhifa wake, na maafisa wengine wa polisi. Uhamiaji wakasema wao hawana shida na mimi kwa sababu kazi yao wenyewe ilikuwa ni kuzuia tu nisisafiri. Kwa hiyo ila wakasema polisi wana shida na mimi. Polisi wakasema kwamba wamepewa agizo na TAKUKURU kwamba wanikamate kwa sababu nina makosa, na makosa hayo ni ya kuvunja sheria ya huduma ya habari, sheria ya mwaka 2016 kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza B, ambacho kinaelezea kama kutoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta chuki na uchochezi na mambo kama hayo. Bahati nzuri mwanasheria alikuwa amefika, Ali Omar, na kwa pamoja tukawauliza, kwanza TAKUKURU hawana jurisdiction Zanzibar, sababu sheria ya TAKUKURU haiapply Zanzibar, na tukawaambia kwamba sheria ya TAKUKURU mwisho Chumbe. Kwa hiyo wanawezaje kutekeleza hiyo amri au hilo agizo au hayo maelekezo ya TAKUKURU wakati sheria ya TAKUKURU haifanyi kazi Zanzibar? Lakini baadaye uhamiaji walikuwa wametuomba kwamba kwa sababu wao wameshamalizana na sisi, ni vizuri saa mahojiano mengine yaende kufanyikia polisi, kapelekwa polisi makao makuu Zanzibar, na bahati nzuri na mwanasheria mwingine akawa amekuja. Taratibu za kisheria zikafuatwa, kwa wakawa wamechukua simu, na hii sio mara ya kwanza simu kuchukuliwa, hii sasa sijui ni mara ya 6 sasa, na wakawa wamechukua na laptop. Baada ya hapo tukawa wameniachia bila, hawakunichaji, hawakunipa mashtaka yoyote, na wala hawakusema uripoti lini TAKUKURU, sababu nimewauliza TAKUKURU kwa nini hawajanikamata kama wana jambo na mimi? Wakasema wanakutafuta hawakupati. Kama mimi mbunge, niko bungeni kila siku. Kwa siku tatu zilizopita nilikuwa na vikao vya chama sehemu ambayo iko wazi, ofisi za chama Magomeni. Tumefanya mkutano na waandishi wa habari jana ambao umetangazwa siku moja kabla. Wanasemaje kwamba mimi hawanipati? Kwa hiyo tukaona tu kwamba ni usumbufu. Lakini jambo la msingi ambalo ningependa Watanzania wafahamu, kwanza moja, TAKUKURU inatumika kisiasa. Mtakumbuka siku chache zilizopita, kama wiki mbili hivi, aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, katika shughuli zake za chama chake cha Chadema alikamatwa. Alipoenda polisi, polisi wakasema amekamatwa na TAKUKURU. TAKUKURU walipoulizwa wakasema sisi hatuna mashtaka yoyote. Polisi wakamwachia. Kesho yake akaitwa na TAKUKURU tena. Kwa hiyo sasa hivi TAKUKURU imekuwa ni kichaka cha watawala. TAKUKURU waache hilo, wafanye kazi zao kwa weledi, kwa mujibu wa sheria. Mimi kama mimi sina kesi yoyote ile TAKUKURU. Sijawahi kuhojiwa kwa tuhuma zozote. Sijawahi hata kuletewa taarifa bana tunakutafuta una tuhuma hizi TAKUKURU. Kwa hiyo kuweza kuweka kwenye system ya uhamiaji kwamba siruhusiwi kusafiri, kwanza ni uvunjifu wa katiba, kwa sababu ni marufuku. Katiba imeweka marufuku raia kuwekewa vizuizi vya uhuru wake wa kusafiri popote anapotaka. Lakini pili, kama kungekuwa na makosa ambayo yanahitaji mimi kuzuiwa kusafiri kwenda nje ya nchi, TAKUKURU wangeomba kibali cha mahakama ili mahakama iridhike na zile sababu zao, watoe amri ya kunizuia kusafiri. Na katika amri hiyo wangetakiwa waniambie nirejeshe passport ambayo nasafiria mamlaka ya uhamiaji mpaka hilo jambo litakapokuwa limekwisha. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa leo ni kwamba TAKUKURU waache kutumika kisiasa. Sisi ni chama halali cha siasa, ni viongozi ambao tuna haki zote za kufanya siasa. Nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi. Tunapokosoa kwa sababu ya nia njema kwa ajili ya nchi yetu. Hatukosoi kwa sababu tu tunapenda kukosoa. Na haki ya kukosoa ni haki yetu ya kikatiba. Kwa hiyo serikali kutumia vyombo vya dola kudhibiti shughuli mbalimbali za viongozi wa upinzani hakika ni jambo ambalo linajenga chuki sana kwa wananchi. Halisaidii kuiweka nchi sawa, kwa sababu wanachama wetu wanapoona kwamba viongozi wao wananyanyaswa, wanabugudhiwa, wanajenga chuki kwa mamlaka za utawala, jambo ambalo naamini kabisa kwamba linaweza likatuletea shida kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo kama TAKUKURU wana makosa yoyote au tuhuma zozote dhidi yangu, wafuate taratibu, waniite, wanihoji, wanipeleke mahakamani ili tuhuma hizo ziende zikaamuliwe mahakamani, badala ya usumbufu huu ambao wameufanya, ambao lengo lake ni kutuzuia sisi kufanya shughuli zetu za kisiasa kwa uhuru.